Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio hii leo tunazungumza kuhusiana na hatma ya mgomo wa madaktari. Tunaye Dr. Sultani Matendechero, Dennis Miskellah daktari, pamoja na Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki. Tunazungumza tu tupate kujua tatizo liko wapi. Je, hii vuta ni kuvute inatokana na nini na ni yapi ambayo yanaweza kufanywa ili kuweza kurejesha hali ikawa kawaida ili yule mwananchi wa kawaida ambaye ni mgonjwa kule hospitalini apate afueni. Na kama kawaida Jukwaa la Afya huwa wanahabari wetu wako nyanjani na wanachangia mada. Tunataka kujua je, katika kaunti, maanake tunajua kaunti zote kama ilivyoelezwa hapa zimeathirika na mgomo huu. Je, hali iko namna gani? Ndio maana basi hivi sasa nampokeza mwanahabari wetu Boniface Barasa kule Samburu atueleze na atupe taswira kamili ya hali ilivyo. Kwako Barasa.
Siku ya 21 tangia mgomo wa madaktari nchini kung'oa nanga, nao mgomo wa maafisa wa kliniki ukiingia siku ya tatu, huku tukiona kwamba kila mwamba ngoma akivuta ngozi upande wake, japo kwamba muungano wa madaktari nchini wa KMPDU umeweza kutafuta mwafaka, hata kushiriki mkao ama vikao mbalimbali na asasi husika ikiwemo Wizara ya Leba na Wizara ya Afya, pamoja na mkuu wa wafanyikazi wa umma Felix Koskei ili kuona kuwa zogo hili linaweza kutatuliwa na mwanga kupatikana au moshi mweupe kufuka. Hatujaona moshi mweupe wote ukifuka. Na hali katika kaunti ya Samburu inaarifiwa kwamba ni hali tofauti sana, na tumeweza kupita hapa na pale, kuingia katika hospitali ya rufaa ya Samburu kubaini tu hali jinsi ilivyo. Naweza nikathibitisha kwamba hali iko shwari kabisa. Wahudumu wanaendelea kutoa huduma zao, japo wametuzuia sana kuweza kunasa picha hizi, na tunasema na wakazi hapa. Wewe binafsi, je, upo na mgonjwa, umefika kule ndani, mgonjwa wako amehudumiwa, utajitambulisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa James Lemunyo, mkazi wa Samburu County. Jambo ambalo ninasema ya kwamba sisi hatujaona mambo ya mgomo upande wa Samburu, kwa sababu nimeingia kwa hospitali, nimeona hali ni shwari, watu wanaendelea na huduma zao kama vizuri. Kwa hivyo hatujashuhudia mgomo.
Je, mgonjwa wako amehudumiwa?
Ninaona ya kwamba ako process ya kuhudumiwa kwa sababu ako kwenye laini. Kwa hivyo ningeomba serikali pahali ambayo hawalipi wahudumu vizuri ama madaktari vizuri, waendelee kuwapatia haki zao, kwa sababu hiyo ndio haki yao ili wapate kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo mimi nasema mambo ni mzuri.
Jongee hapa. Mwenzako anaposema kwamba huduma zipo shwari, huduma zinaendelea kama kawaida. Pengine mnapotumwa ama wagonjwa wenyu wanapotumwa katika hospitali mbalimbali kama vile hospitali ya kitaifa ile ya Kenyatta, hali iko vipi?
Sisi tunapokuwa na mtu mwenye amerefariwa Nairobi, sisi mtu anakufia kwa kiti, tunasikia huyo mtu ameenda amewekwa kwa kitanda, hakuna mwenye anamhudumia. So ningeomba gavana ya Nairobi, maana katika madaktari walirudishiwa iwe ni ya kaunti, wakaweza kukaa chini, wakaweza kuongea jinsi vile wataweza kutatua, wakaweza kuokoa maisha ya wengi. Jinsi vile hata Nakuru tunapeleka wagonjwa wetu, wanapofika Nakuru wanawekwa kwa kitanda, wanalala kwa kitanda, kisha mtu amekufia kwa kiti au kitanda. So ningeomba gavana ya Nakuru ni mama, sikia kilio, kisha wakaweza kuongea na madaktari zenyu, maana madaktari ilirudishwa kwa kaunti, wakaweza kunongonesana, ndivyo maisha ya watu ikarejea.
Mwanamisi Amadi, niseme hivi kwamba tumesema naye afisa mkuu wa afya kaunti hino Daktari Fred Ndeki, na ameweza kuthibitisha kwamba miongoni mwa masuala yaliyoibuliwa na muungano wa madaktari tawi la Samburu, kama serikali na kama waajiri wameweza kuiangazia kama vile kuwapandisha vyeo na pia vile vile swala zima la mishahara ama kushughulikia swala la kuchelewa kwa mishahara. Lakini swala tata ni lile la kuwatuma madaktari wanagenzi, na wakisema kwamba wapo katika mchakato kuna kuwa ni vipi watakuwa wanafanikisha hilo ili kutatua zogo hili. Niruhusu nitie kikomo kwako Mwanamisi Amadi.
Naam, tunapozidi kuangazia mgomo wa wahudumu wa afya na athari zake katika sekta ya huduma za afya hapa katika kaunti ya Nyamira, leo hii tunaungana na wenyeji ili watueleze wameweza kufika katika hizo hospitali na huduma zimeathirika vipi na wanafikiria ni vipi suala hili linafaa kutatuliwa. Na tutaanza na wewe, uanze kwa jina, utupatie maoni yako kuhusiana na suala hili.
Naam, kwa majina mi naitwa Dennis Marube. Mimi nasikitishwa jinsi serikali inaendesha swala hili, manake the government inafaa kuangalia sana, kwa sababu sekta ya afya ni sekta muhimu sana kwetu sisi kama wananchi na taifa lote.
Wananchi sasa ndio wanahangaika kwa sababu ile ya ada ambayo wanatozwa pale katika hospitali za kibinafsi. Unapata mhudumu anapoingia Nyamira hapa hospitalini na apata hakuna madaktari, inambidi kwamba aweze kwenda kwa ile private hospital, na they are paying a lot of fees in terms of medical bills, and tunataka kuambia serikali lazima iwajibike, lazima serikali ijukumike kwamba wananchi wapate huduma ambayo ni sawa, na hiyo huduma itatoka kwa matabibu, na hawa matabibu wapewe mshahara ama waweze kulipwa kulingana na ile masomo wamepata, kulingana na ile experience wako nayo, na kulingana na ile kazi wako wanafanya.
Binafsi siungi mkono mambo ya mgomo wa madaktari ama mgomo ya aina yoyote katika hii nchi yetu ya Kenya. Ningependa kupongeza wale madaktari ambao wanaendelea na kazi, hata ingawaje wanasema kwamba wameenda mgomo, lakini kuna wale madaktari ambao wanajali maslahi ya wananchi, wako pale hospitali na wanajaribu kusaidia wale wananchi ambao wako na shida za magonjwa mbalimbali. Jambo la pili, wewe kama mtu ambaye umeteulia ama mko na kitengo ambaye ya kuteua ya kutetea maslahi ya wafanyikazi kama zile za union kama ile KMPDU, mbona sasa kama mko na uwezo wa kwenda kuongea na serikali na serikali imejitokeza, ukiangalia mpaka head of public service anakaa na hao watu ambao wameenda mgomo kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 7. Inamaanisha kwamba serikali iko na goodwill, iko na haja ya kutatua shida ambazo zinakumba sekta ya madaktari nchini Kenya.
Jana nilienda hospitali nikaonekana ni kama ghost. Hakuna, mtoto wangu alikuwa mgonjwa nikampeleka huko, sikupata mtu ananihudumia. Na wengine wanasema ati kuna madaktari wanahudumia Nyamira. Wacha serikali iongee na madaktari. Tafadhali watoe kitu kinaitwa pesa. Kama ni pesa wanataka kulipwa, walipwe jameni. Hawa watu hawa tunasumbuka hapa chini, ndio tutakuja kupiga kura 2027. Wacha kutuacha tukikufa. Ongea na madaktari tafadhali.
Hao ni wenyeji katika kaunti hii ya Nyamira wakizidi kulalamikia kwamba huduma za afya zimeweza kuathirika sana kutokana na mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea, japo baadhi yao wakiweza kuwaomba wale wahudumu wa afya kuweza kupunguza matarajio yao na kuomba kwamba serikali iweze kuketi na kuzungumza na hawa madaktari ili kwamba waweze kurejea kazini, maana Wakenya wengi wanazidi kuumia kutokana na ukosefu wa huduma za afya. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Duncan Bundi akitoka Nyamira akieleza masaibu ambayo yanapitia wagonjwa katika kaunti ile. Sasa nataka nije kwako Peterson Wachira. Unasema wewe ni mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki. Kuna mtu hapa ameuliza, nataka nijue hawa maafisa wa kliniki haswa kazi zao ni zipi na wao wanapatikana wapi? Na watakapokuwa wanasema wanagoma, manake tunajua kwa hivi sasa madaktari wamegoma. Wao wakigoma, tuzidi kutarajia athari zipi katika sekta ya afya?
Asante sana. Maafisa tabibu ama clinic officers walianza kufunzwa humu nchini mwaka wa 1928, 1928. Wakati ule tulikuwa chini ya mzungu, na kwa muda tulianza pale chini, tulianza tukifanya certificate, tukakuja tuka upgrade to diploma. Sasa tumefika degree na tuko na career path inaenda hadi PhD. Sisi kama maafisa tabibu tunaitwa primary clinicians. Hawa madaktari ambao wanaita madaktari bingwa ni secondary clinicians. Inamaanisha unapoenda pale hospitalini, yule wa kwanza ambaye anakuona, wa kwanza ambaye anatengeneza ile diagnosis ndio uweze kutibiwa ni sisi maafisa tabibu.
Nyinyi ndio mnakuwa katika kile kitengo kinaitwa triage pale.
Sisi sio triage, sio triage, triage inafanywa na nurses na nesi.
Yeah. Nurses.
Lakini sisi ndio yule wanatuita daktari wa kwanza kukuona.
Okay.
Kwa sababu jina daktari kwa kamusi ni anayekutibu. Alafu sasa tukikuona sisi tuna mafunzo na kuna kiwango inafikia. Kama unahitaji ambayo inahitaji maarifa zaidi kuliko yetu, tunakutuma kwa daktari bingwa ama the medical officers. Na hatuko kwa sababu madaktari hawatoshi. We are not a stopgap measure. Tuko kwa sababu Tunafaa kuwepo kufanya hiyo kazi ya primary clinicians, na tunapatikana hospitali zote kutoka zahanati ama dispensary, tuko hadi level 6. Tuko na specializations kama wale ukienda kwa upasuaji, ukienda theater, wale ambao wanapeana ile dawa ya kufanya usihizi yule uchungu na ulale wanaitwa anesthetist, 98% ni sisi. Ukienda kwa madaktari wa macho ambao watu ambao wamepata cataract wanachinja macho na wanaweza kuona tena, 98% ni sisi. Ukienda kwa hizi clinic za ukimwi, za TB, sisi ndio tunazisimamia. Na ukienda health centers mingi hapa nchini na pia some of the dispensaries, pia sisi ndio tunazisimamia. Na hatuko hapa Kenya, hatuko nchini Kenya peke yake. Tuko na chama cha dunia mzima inaitwa Global Association of Clinic Officers and Physician Assistants. Marekani walikuja kusoma Kenya, ndio wakachukua ile curriculum ya maafisa tabibu wakaenda kuanzisha physician assistant pale. Tunapoongea, kwa sababu tumekutana, tulikuwa Malaysia juzi, tunaenda Botswana mwaka ujao, mwaka huu, na tutakuwa pia tunaenda US mwishoni mwa mwaka. Tuko na nchi 77 ambazo ziko na wale ambao ni equivalent ya maafisa tabibu, na tunatafuta jina moja ndio tukue na jina moja dunia mzima. Tunatengeneza ule ujuzi ukue ni sawa, ndio tuweze kufanya kazi kila mahali, na ndio tuweze kutoka na kuendelea kuweza kwenda nchi zingine kufanya kazi pale.
Sasa unatueleza kwamba katika hizi siku tatu ambazo hamjakuwa kazini, huduma ambazo mnazozitoa zimelemazwa.
Leo hii ukienda kwa ile outpatient department, kwa sababu hapo ndio tunafanya sana. Ukienda kwa wale wa kualisha kule theater, hawezi wakafanya kwa sababu wale watu wetu hawako. Kwa hivyo wagonjwa wakiingia hospitalini, sisi ndio sura ya hospitali. Wakiingia pale hawatapata huduma na utapata mingi zimeweza kufungwa. Na niseme tena, sio ati ni jambo tunafurahia sana. Tungetaka kurudi pale kwa sababu kazi yetu ni kuwasaidia wananchi. Na ndio maana tumekuwa tukiambia serikali ni vizuri wasuluhishe haya mambo kwa haraka, na ndio maana leo tunaandamana, ndio tujaribu kuwasukuma wasuluhishe kwa haraka, ndio turudi tukawasaidia na tukawahudumia wale wananchi.
Sasa Dr. Sultan ametuambia kwamba mulikuwa mshakaa mkazungumza, mambo yalikuwa tayari ni kama yashamalizika, lakini nyinyi mkaamua murudi nyuma kidogo. Pengine ni kipi kile ambacho mnaona? Maanake kama alivyosema yeye, kuna matakwa ya sasa hivi, ya kati na ya baadaye. Hatuwezi kusema kwamba mumefanya haya maandamano ama huu mgomo mkitarajia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Lazima mtambua, pengine chukueni fungu hili murudi, ili tukiendelea na mazungumzo. Nadhani itakuwa hiyo ndio suluhu ya kwanza. Ni kitu gani ambacho munaona ni cha haraka zaidi mnataka kishughulikiwe ili muweze kurudi kufanya kazi zenu?
Unajua ndugu yangu anaangalia tu pande moja, lakini angesema ukweli, kwa sababu wakati tunaongelea mkataba wa jumla, players ni wengi. Kuna wao kama Wizara ya Afya, kuna serikali za ugatuzi. Wao wamekuja kwa meza, lakini wale wengine ambao ni serikali za ugatuzi na ambao wako na wale maafisa wa utibabu wengi zaidi, wamekataa kukuja kwa meza. Na kwa sasa hakuna kile kitu kwa matakwa yetu ambayo tushakamilisha. Tunaongea, na kuna wakati pia wao wenyewe walikuwa wamesitisha yale maongezi. Ni vile tumerudi sasa, baada ya tumeanza mgomo tumerudi kuongea, lakini kuna mahali walikuwa wamesitisha yale maongezi. Lakini ni vyema nimesema sasa tumerudi kwa meza na tunaongelea. Tungekuwa wameweza kutatua matakwa yetu, hakuna vile sisi tungekuwa kwa mgomo, kwa sababu mgomo sisi wenyewe ni mgumu kwetu, ni mgumu.
Sasa unazungumzia kaunti, sio serikali kuu sasa.
Tunazungumzia wote, hata tunaendelea kuongea. Tukipata suluhu tutaweza kurudi kazini pande ile, lakini kama hatujapata suluhu ya serikali za ugatuzi hakuna vile tutarudi, wakati hata koti yenyewe imeambiwa wakuje kwa meza na wamekataa.
Dr. Sultan, nyinyi kama serikali kuu hamwezi kuingilia kati hapa mkaleta mwafaka? Manake unajua wewe ndio big brother, uko pale katikati ya hawa wawili. Wewe ukimwambia pengine serikali ya kaunti ndio unajiongoza kivyako, una sheria zako, una mikakati yako, huwezi ukatoka kwa minajili ya kutaka kutimiza ile ahadi ya serikali kwamba serikali imesema kwamba itahakikisha kila Mkenya anapata huduma za afya bila pingamizi.
Kwa kweli majukumu yetu sisi kama serikali ya kitaifa Mojawapo ni kuweza kuweka viwango, na kwa hakika hata tunavyozungumza tunaingilia kati, sio ati hatuingilii kati. Lile tu hatuwezi kuenda kusimama juu ya paa za nyumba na kuanza kusema sasa tumekuwa na mazungumzo haya. Mwenzangu Peterson amesema hapa kwamba wale washikadau wengine hawapo kwenye meza. Mimi wakati tulikutana nao niliwaambia hakuna haja tushinde tukirushiana hii kitu ya mkataba kwa muda mrefu. Mlianza mwaka wa 2017 mpaka sasa. Hebu kujeni tukue strategic, tumalizane na hii kitu so that tuendelee kama tukue tunaongea kama tuko na mkataba. Na hata nikawaambia jinsi tutaenda, nikawaambia kuna matakwa mengine yatatusumbua. Tukawa tumeongea vizuri sana. Hawa washikadau wengine, yeye hana uhakika kama hatujaongea nao. Tumezungumza nao na tumeweza kupata ile barabara ambayo inatakikana tufuate, kando na kukaa kwa meza. Yaani tuweze kusongesha hii kitu mbele. Lakini pia nafikiri hayo ni mambo mengine ambayo si vizuri tena tuyalete hapa, tuanze kuzungumzia kwa undani, kwa sababu yanaweza kutibua. Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba tujaribu tu tumalizishe, kwa sababu kama huo mkataba tulikuwa tumebakisha kitu kimoja peke yake, na tuweze kimoja tu, tutazungumzia siku nyingine.
Ambacho ni kipi pengine kizungumzie?
Na ndio shida.
Haya, sasa ningependa kusema maneno mawili. Kuna yule jamaa alikuwa Nyamira, alikuwa anasema kwamba serikali imeonyesha goodwill. Mimi ningependa kukubaliana naye kabisa. Hata kwenye kiwango cha juu kabisa, yule mkuu wa mambo ya public service mwenyewe ameweza kujitokeza na kuongoza mambo ya whole of nation approach. Ningependa kusema kwamba tuweze kutumia hiyo nafasi ili tuwasaidie watu wetu. Alafu kuna yule ambaye alikuwa Samburu akisema kwamba kuna wale madaktari na wahudumu wengine ambao wangependa tu kuendelea kutoa huduma. Kile ambacho ningependa kuhimiza mandugu zangu hapa, tuwakubalie hao ambao wangependa kutoa huduma waje watoa huduma zile za dharura. Hata wakati tunaendelea kuzungumza, tukiwaambia waje tu waendelee kutoa huduma za kawaida, tukiendelea kuzungumza, kwa sababu kuna wengine hata wanatuambia mimi ningependa kwenda lakini ninaogopa kwamba nitadhulumiwa na wenzangu.
Muungano.
Wawache tu wale ambao wamesikia kwamba wangependa kutoa huduma waende watoe huduma, wasije wakawasitisha kutoa huduma, ili wale ambao wanahitaji huduma za dharura, ngoja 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 ngoja, wale ambao wangependa kutoa huduma za dharura watoe.
Wapo ama wanashurutishwa na serikali za ugatuzi.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuangazia ya kwamba matatizo ni mengi, na mimi nimeangalia hata yale madai ambayo yameletwa kutoka kwa madaktari 22, kutoka kwa wale clinical officers 10, mengine ni the same. Ukiangalia hayo madai yote, mimi nimeangalia mara mingi sana, nimerudia nikarudia, sijaona kitu ambacho hatuwezi kutatua.
Lakini mbona hakitatuliwi?
Unajua, ningependa kukuambia hivi na nitarudia tena, kuna yale ambayo hata tayari tumeshatatua. Kuna yale ambayo yatahitaji muda mrefu, kama vile mmesema hapa, tunahitaji Health Service Commission. Mwaka wa 2013 tulishiriki mgomo wa kwenda kushinikiza tupate Health Service Commission, na tulikuwa hatuja angalia mambo kwa kina. Tukapata kwamba Health Service Commission kwanza ni kitu cha kikatiba ambacho kinahitaji, hamwezi kwenda kubadilisha kwa kugoma. Itahitaji kwamba tuende tukae chini, watu waende wafanye referendum, wasikizane, watu wa kaunti wakuje, kwa sababu tunataka kubadilisha kitu ambacho kiko ndani ya katiba. Ni kitu ambacho kinaweza kufanywa, lakini sio kupitia kwa mgomo, na sio kitu ambacho sisi kama serikali ya kitaifa tunaweza kufanya peke yetu. Italazima kwamba washikadau wote wakae chini. Na pia kitu ambacho ningependa kukosoa hata wenzetu kwenye miungano, kuna kazi nyingine ambazo lazima mukunje mashati na muingie uwanjani mfanye kazi. Kama mnataka kubadilisha katiba, endeni mwanze kuchukua signatures and so on. Sio kukuja kusema mmekataa kutupatia.
Ndio maana alikuwa nataka nimuulize Dr.
Mmekataa kutupatia kitu kimoja tu.
Miskellah.
Ninasikitishwa sana wakati tunaendelea kuzungumzia mambo haya kama ya Health Service Commission. Tunajua ndio labda inaweza kuwa suluhu, labda haitakuwa suluhu. Ni mjadala mkubwa ambao utachukua muda mrefu. Lakini wakati tunaendelea kwa huu mjadala, si tutoe huduma wale ambao wanahitaji wapate, kwa sababu sisi tumekaa hapa tunajadiliana, lakini hospitali hazifanyi kazi.
Sisi, mimi nikiwa mgonjwa hapa, labda naweza kujikazakaza kidogo, nitapitia hospitali ya kibinafsi nipate matibabu, lakini wale ambao hawana chochote, wewe Mwanahamisi, ukikuwa mgonjwa, ukishikwa na homa, unaweza kupitia kwa hospitali, labda utakuwa na hela kidogo ya kutibu, lakini wale Wakenya wengi ambao hawana, sasa mbona tunawadhulumu? Si tuendeleze hizi huduma tukiendelea kuongea, kwa sababu sisi tuko tayari. Ile goodwill ile.
Lakini Dr. Miskellah amesema kwamba hawawezi kufanya kwa sababu ni jambo ambalo wamelizungumza muda mrefu muda mrefu. Wanaona sasa suluhu ni kwamba ngoja na mimi nikae ngumu sasa nione kama na wewe utaweza kuitikia.
Kwa sababu ukirejea kazini.
Unajua Mwanahamisi, ngoja nikwambie. Haya machozi unayoyaona Sultani akiyatiririsha hapa, machozi ya mamba. These people hawasikii uchungu ya mwananchi wa kawaida. Kama wafanyikazi wa afya, si ndio kila siku tunaona yule mama akipoteza maisha yake sababu hakupata muuguzi wakati wa kufaa. Huyu mama akishapoteza maisha yake kwa TV, wanalaumu nani? Daktari. Wanaenda wanatoa pale Medisup. Kile ukiangalia ni muuguzi mmoja ama wawili kwa mama 70 wako katika labor.
Nilikuwa nataka kuwauliza madaktari wanatosha humu nchini?
Unaelewa? Hiyo shortage. Number 2, sisi ndio kila siku tunaona huyu msichana ama huyu mama alienda health center akiwa maybe na ugonjwa fulani wa njia ya uzazi, akaambiwa hii ni infection. Akafuata kila mahali mwaka mzima hajaona daktari. Kufika kwetu sisi saratani ya uzazi stage 4. Juu pale level 1, 2, 3, 4 there was no healthcare worker who could diagnose that. Unaelewa? Juzi tulikuwa na kongamano la saratani pale Safari Park Hotel. Kuna one cancer survivor alisema kwamba tumechoka kulaumiwa kila siku kwamba tumekuja late kwa hospitali. We go to the hospitals, hatupati wauguzi au wafanyikazi wa afya, hatupati mashine ya kupima watu. But the time we get to meet a gynecologist, kansa imeenea, unaniambia kwamba nimekuchelewa. Juzi waziri wa afya mwenyewe amesema kwamba Kenya tuko na gynecologist wa kutosha, they'll stop training. Yet tunapoteza kina mama 10 kila siku saratani ya uzazi. Ile changamoto yenye tuko nayo kwamba Wakenya wako hapa chini, viongozi wetu wanaishi dunia nyingine, utopia. Because some of these things kama hii mambo wanasema mambo ya CBA, tukae chini tuongee. Deni ya miaka 7. Tumeenda mpaka koti. Tumeweka strike notice, mkatuambia tuahirishe mwaka mmoja. Bado leo hii tukawapatia notice tena ya strike. Mkakaa siku 7 hamkufanya chochote. Then mnatuambia leo ati rudini tu kazi, tutatatua ati Wakenya wanateseka. Hiyo ni uongo mtupu. Leo hii tukicall off strike, tuende katika meza ya mazungumzo. Siku ya kwanza mkutano ndio watu watakuwa, lakini before mwezi ishe, that table will be empty. Hawa watu wako na biashara zingine mingi sana za kufanya. Mara wanataka kufanya kandarasi ya kujenga hospitali, mara ni kandarasi ya kununua mashine. Na ile kitu inaniaibisha sana nikimsikiza mkubwa wangu hapa akiongea ni kwamba afya ikifika mambo ya wafanyikazi wa afya imegatuliwa. Lakini wakati wa managed equipment scheme ya kununua mashine ya mabilioni, Afya House wanatafuta. Ikifika tenda ya kuhire Cuban doctors wanakuwa kickback, Afya House wanatoa Cuban doctors. Wakijenga hospitali na Vamed, kampuni ya Austria 30 million USD, hiyo tunajenga hospitali, hiyo ni afya.
Hapo
Kama ni CHP wananunua kits, hiyo ni pesa kickback tender, oh, Afya House tunafanya hiyo. Lakini ikifika mambo ya mfanyikazi wa afya, mambo ya dawa ya KEMSA, Afya House itafanya KEMSA dawa. Ikifika mambo ya ambulance, tunawapatia support ambulance. Lakini healthcare worker mwenye anafaa kuconnect dawa, hospitali, mgonjwa na kila kitu ikuwe pamoja. Nao watu wa county wafanye yao, sisi tumefanya yetu. Hata hii mambo ya wanagenzi, let me talk about hiyo memo ilitoka jana kwa Bwana Felix Koskei. Sisi kama chama tulihuzunika sana. Sababu gani? Kwa mkuu wa huduma ya serikali, we had looked for a team kwamba yeye ndio ile mkubwa wetu sisi wote, ikuwe ni governor, ikuwe ni nani, angekuja na leadership offer ile mwongozo. Siku ya kwanza tulikutana vizuri sana, mkutano mzuri uliisha saa 8 usiku. Tukatengeneza jopo kazi ama subcommittee ya kuangazia ile maneno na waangalie nini ya kufanya kwa sasa na nini za ngoja. As KMPDU tulikubaliana kwamba there are some things that can be done later. Hatuna shida na hiyo. But kuna yale tulisema kwamba lazima yatimizwe kwa sasa. Kwa mfano, leo hii katika kaunti 7 kuna madaktari hawana bima ya afya. Unapeana service yenye wewe mwenyewe huwezi peana. Kuna kaunti zingine kama Kirinyaga watu hawajalipa mshahara kutoka Januari mpaka leo hii. Huyu anatuambia kwamba wenye wanafanya kazi wafanye, wengine wakipigania. Kenya wangefuata hiyo mambo ya ugawanyiko, hatungepata huru mpaka leo. Umoja ndio nguvu wetu.
Unaelewa? Mwenye kazi ama mwajiri yako na nguvu ya kusimamisha mshahara, ya kukufunga jela, ya kukutisha. Sisi kama chama ya wafanyikazi dunia mzima, ile nguvu tunayo peke yake ni umoja wetu wa kuamua kwa pamoja kukaa nje.
Kwa hivyo unasema hakuna mtu ambaye anataka kujitolea aende kujitolea, nyote
Yes. Na huyu Bwana Felix ile mali alitumiza roho kwamba hii subcommittee ikapeana ripoti. Hii ripoti tulifaa kukutana tarehe 27 ili tuangalie nini ya kufanya kwa sasa, nini ya baadaye. Ni serikali yenyewe na huyu alikuwa katika hiyo mkutano, wali walk out of the meeting. Wakatoja kwa kiti tumekaa hivi. Mimi sijaona mkutano yenye serikali inatoka kwa mkutano.
Hii ya tarehe 27.
Wakanyamaza, Pasaka yote ikaisha. Bwana Felix alikuwa amesafiri. Yeye kurudi, tukaomba kwamba tufanye mkutano na yeye kwa dharura, tuangazie those immediate issues kwa haraka turudi kazini. Yeye akapeana press release instead. Na one of the things yenye alikosea kwa hiyo press release ni kwamba kuna wale madaktari wanagenzi interns. Kwanza aliwaita hapo students, yenye ni uongo. Ya pili ni kwamba hata hiyo mshahara yenye wanasema ya SRC, mshahara ya intern iliamuliwa kwa pamoja na PSC na SRC in 2017 kwa CBA yetu. Na juzi waziri wa afya akaandikia SRC kwamba naona hii mshahara ya interns ni mingi sana, hebu ipunguze kidogo. SRC within 48 hours, hata bila wao kukutana, CEO wao akaandika barua kujibu kwamba ndio nimekubaliana na wewe, hata si shilingi 50,000 tuwalipe 47,000 from 206,000.
Sawa sawa. Dr. Misela, tunataka tupate mapumziko kidogo. Tukirudi utakuja utueleze kwa kina, manake hapa tuliona ujumbe huo ikisema kwamba serikali imetoa bilioni 2.4 kwa ajili ya hawa medical interns.
Yes.
Sasa utueleze ni kina nani na kazi yao ni ipi, na kulingana na wewe unaona kwamba hizi pesa zilizotolewa ni kidogo sana. Je, wanastahili kupata kiwango kipi?
Ni tone kwa bahari.
Sawa sawa, mtazamaji, tunarudi muda usiokuwa mrefu, usende mbali. Hivi punde tunarejea ndani ya Jukwaa la Afya, na naona hapa wengi muna jumbe ambazo mmezituma. Tukipata muda tutakuwa tunazisoma ili tukiendelea na mada yetu. Makinika ulipo, hivi punde tunarejea.